Inulia mikono yangu juu. Hallelujah.
Neema yako ni kuu sana. Neema yako ni kuu sana. May your grace cover us, Lord. Neema yako na itufunike. Neema yako, nyosha mkono wako juu. Neema yako na itufunike siku ya leo. Neema yako na itufunike siku ya leo. Neema yako na itufunike siku hii ya leo. Neema yako na itufunike siku hii ya leo. Neema yako na itufunike siku hii ya leo. Palipo na neema yako kuna kuhuishwa. Palipo na neema yako kuna kuinuliwa. Palipo na neema yako kuna mabadiliko. Makoroboshikita rabozi kandaradea bashata rabare ketia bosoko kata tekete takate teketi kotokarada dokotoradi katarade ketikandarada rokoto korokodia basaka takatea. Ni wewe Mungu unainyesha mvua yako ya neema, na urithi wako unapochoka unautia nguvu, unautia nguvu, unautia nguvu, unautia nguvu, unautia nguvu. Ravasikataya. Neema yako isitupungukie siku ya leo. Neema yako isikae kimya juu yetu siku hii ya leo. Mungu Baba uliye mbinguni, Mungu Baba, Ndani yangu nasikia hari ya kumwabudu Mungu.
Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litimizwe, ufalme wako uje,
Ufalme wako uje. Jesus, Jesus, Jesus.
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Jesus. Jesus.
Karibu Yesu,
Ukae nami
Baba, siku zote.
Karibu Yesu siku zote maishani,
Maishani mwangu.
Karibu
Yesu,
Yesu
ukae nami
siku zote
zote
maishani mwangu. Mwambie Bwana karibu Yesu,
maishani mwangu. Yesu,
ukae
ukae mwangu siku zote maishani mwangu.
Bwana siku zote, karibu
Yesu,
ukae kwangu Bwana siku zote
ukae siku zote
maishani mwangu,
maishani mwangu.
karibu
Yesu,
Yesu Bwana,
ukae kwangu
Bwana siku zote,
siku zote
Kwangu uwe wangu Yesu. Bwana uwe wangu, uwe wangu daima.
Amen. Tupige makofi mengi mengi kwa Mungu wetu aliye hai. Na tuketi kwenye uwepo wake sasa. Hallelujah. Hallelujah. Ninakusalimu mara tena katika jina la Mungu aliye hai. Watumishi, Mungu awabariki kwa kazi yenu ni njema. Simebarikiwa jameni. Anayekubariki ni Yesu, tunapaswa mwambie barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumatano yetu ya pili katika mwezi huu wa tatu, na tuko na eneo linalozungumza baraka za kifamilia. Baraka za kifamilia. Kuna vitu katika maisha ya kumwamini Mungu, ukafika mahali ukaona labda Mungu hawajibiki kwa ajili yako. Ukafika mahali ukaona labda Mungu hakutazami kwa namna ambayo unatarajia kutazame. Lakini vitu vyote vya kiroho vinaenda kikanuni. Vinaenda kikanuni, na kanuni hizo za Mungu zinategemea na mfumo ambao Mungu anakuwa ameutengeneza. Na hakuna eneo ambalo lina changamoto sana kwa watu wengi walioamua kumkimbilia Mungu kama eneo la baraka. Kama eneo la baraka. Na hakuna kitu ambacho kinatutofautisha kwenye maisha kama baraka. Na hakuna kitu chenye heshima kama baraka. Kinatofautisha lakini kina heshima. Na hakuna eneo ambalo ni Mungu pekee anawajibika kama kwenye eneo la baraka. Ndio maana kwenye haya maisha hautakiwi kukimbizana na mafanikio. Unatakiwa kukimbizana kukaa kwenye eneo sahihi ambalo Mungu anakuketisha, kwa sababu unapokaa kwenye eneo sahihi ambalo Mungu anakuketisha, hapo ndiko kuna kilindi cha baraka zako. Mafanikio huja na kuondoka, lakini baraka ni kitu ambacho kinadumu. Baraka ni kitu ambacho kinadumu. Baraka ni kitu ambacho kinaishi. Baraka ni kitu ambacho generation to generation, kizazi na kizazi kinaweza kanufaika na msingi wa baraka ambao wewe unauweka leo katika maisha. Baraka ina attract baraka. Baraka inavutia baraka. Narudia tena, baraka inavutia. Yaani kama vile ambavyo ilivyo, ukiwa hauna gari, mwenye gari kukuazima ni shughuli kweli kweli, kwa sababu hauna kitu ambacho kinamuaminisha ya kwamba unaweza ukaliangalia gari lake vizuri. Waswahili wanasema aliye nacho upunguziwa uongezewa, upunguziwa uongezewa. Maana yake baraka ni kitu ambacho kinatakiwa kiishi kwenye maisha ya mtu, na ndio kitu ambacho kimebeba. Baraka ndio kibebeo cha ongezeko kwenye maisha ya mtu. Hata sisi watumishi, kuhubiri huku na njaa ni kazi sana.
Hata sisi watumishi, hata kama una upako kwa kiwango gani, kuhubiri huku na njaa ni kazi sana. Ni kazi sana. Ni kazi sana. Na ndio maana kuna watu hata kwenye familia kuna heshima hauipati, kwa sababu kuna kiwango cha baraka hawakioni kwako. It is true, una ahadi ya Mungu, lakini ahadi ya Mungu pasipokuwa na baraka, watu watashika lipi? Kwa sababu kinachotupandisha viwango ni baraka. Wangapi wananipata mpaka hapo? Mimi ninapenda baraka na naamini katika kubarikiwa na Mungu. Miaka ile wakati naanza kumfuata Kristo, nilipo declare kwamba nimeamua kumfuata Kristo, the first question, swali la kwanza ambalo nilikutana nalo, unataka ufe maskini? Unataka ufe? Kwa hiyo kila mtu ninayekutana naye nikimshuhudia ndani ya familia, swali la kwanza atakaloniuliza, mbona umepotoka? Unataka ufe maskini? Maana yake ni nini? Tafsiri yao kwa yoyote anayemcha Mungu ni kutokuishi katika baraka. Mimi nakuuliza swali leo, kama unamwamini Mungu ambaye unaweza ukafunga siku 40, siku 60, au ukafunga kavu na ukaomba mpaka ukajisikia umeomba, the same God unayemwamini kwenye maombi is the same God ambaye baraka ziko kwake. Sasa kama unamwamini kwenye maombi, maana yake the same God ana uwezo wa kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu chenye vita kwenye ulimwengu wa kiroho kama baraka. Kwa sababu baraka ni kitu cha asili ya kimungu ambacho kinaachiliwa na Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni kitu chenye asili ya kimungu ambacho kinaachiliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi baraka Mungu ziketisha kwenye familia. Hizi baraka Mungu ziketisha kwenye familia. Soma kitabu cha Waamuzi. Nataka niweke msingi kwa dakika chache, alafu tuone Mungu atafanya nini kwa ajili yetu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 6 mstari wa 11. 6.
Mlango wa 6 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian.
Nisomee wa 12 mpaka wa 15.
Waamuzi 6 mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israel kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inazungumza kwa habari ya Gideon. Biblia inasema, ukisoma kwenye mstari wa 15, nitaanzia kushoto kuja kulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye mstari wa 15, kuna neno hili linasema hivi: tazama, tazama jamaa zangu walio maskini katika Manase, na mimi ndo niliye mdogo sana katika nyumba ya baba yangu. Gideon anatokewa na malaika. Malaika anamkuta Gideon ameketi kwenye eneo. Maana yake hilo eneo ambalo Gideon alikuwa ameketi, alikuwa yuko comfortable. Na Gideon kwenye maisha yake yote aliamini hilo eneo ndiyo eneo lake. Wiki iliyopita nilikwambia ili mtu abarikiwe ni lazima akae kwenye eneo lake lililo sahihi. Gideon ameketi kwenye hili eneo, na Gideon anaona eneo hili ndio sahihi kwake. Lakini Biblia inasema Gideon wakati ameketi kwenye hilo eneo, Mungu akamtuma malaika apeleke habari kwa Gideon. Na Biblia inasema akaketi chini ya mwaroni. Sasa mwaroni ulikuwa ni mti. Mwaroni ulikuwa ni mti. Maana yake location ambayo Gideon alikuwa amekaa kulikuwa kuna madhabahu. Na huu mti wa mwaroni ni mti ambao ulikuwa unawakilisha miungu. Mti wa mwaroni ni mti ulikuwa unawakilisha miungu. Ndio maana Yakobo wakati anatoka kwa Labani baba mkwe wake, kuna kitu Mungu alitaka Gideon akifanya, Yakobo akifanya, amjengee madhabahu. Akamwambia toa hiyo miungu ya kigeni. Na Yakobo alipotoa miungu ya kigeni akaenda akaifukia chini ya mti wa mwaroni. Kwa hiyo mti wa mwaroni ambao tunauona hapa unawakilisha madhabahu. Wangapi ni Wahaya humu ndani? Wewe ni Muhaya wa mjini au wa kule kabisa? Wa mjini, eh? Kwani kuna Nyaruju? Haya. Wahaya wana kitu kinachoitwa Nyaruju. Nyaruju ni vile vibanda banda vyao vile vya kufanyia ibada. Lakini Wahaya nje ya nyaruju zao lazima utakuta kuna mti. Na huo mti anayepaswa kuupunguza, sio kuukata, kuupunguza ni kuhani. Kuhani ni msimamizi wa shughuli zote za kiibada katika ile nyaruju yao, kile kijumba chao cha kufanya ibada. Sasa ule mti kama kwenye hiyo familia, mlinzi wa hiyo familia ni nyoka. Ule mti, kwenye ule mti nyoka ndo sehemu yake ya kuketi. Na huyo nyoka haumi mtu yoyote. Kama kwenye hiyo madhabahu mlinzi wa hiyo madhabahu ni simba au chui, maana yake huyo chui ndo atakuwa anatembea tembea hapo kukagua hilo eneo likoje. Kwa hiyo mara nyingi miti inawakilisha madhabahu. Kwa hiyo huyu alikuwa ameketi chini ya mti wa mwaroni. Maana yake Gideon maisha yake yalikuwa yako under influence, yalikuwa yako chini ya kuangaliwa, chini ya uangalizi wa ile madhabahu ya familia yao. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa Gideon ameketi chini ya mti wa mwaroni, na alipoketi chini ya mti wa mwaroni, maana yake yuko chini ya usimamizi.
Wa ile madhabahu. Na ile madhabahu ilikuwa iko chini ya uangalizi wa baba yake. Ndio Biblia inasema uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na Biblia inasema mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Gideon ameketi chini ya ule mti anapepeta ngano ndani ya shinikizo. Shinikizo kilikuwa ni kifaa ambacho walikuwaga wanakitumia kwa ajili aidha ya kukamulia waini, mizabibu wanaweka kwenye ile shinikizo wanakamua, au ngano. Kwa hiyo maana yake ili mtu atumie kile kifaa ni lazima awe na ujuzi na uelewa. Maana yake Gideon alikuwa ana ujuzi na uelewa, lakini kwa sababu ya asili ya familia aliyokuwa anatokea, alikuwa kila akiamka asubuhi anaenda anakaa chini ya ule mti, na kile anachokitafuta pale kwenye ule mti anakitengeneza, alafu anakificha. Maana yake alichokuwa anakifanya pale kuanzia Januari mpaka Disemba ni kutafuta tu kitu ambacho kitawezesha familia tu waweze kuishi. Maana yake alichokuwa anakifanya, alikuwa anakifanya kwa udogo na kwa uchache, pamoja na uwezo, lakini alichokuwa anakifanya alikuwa anakifanya kwa udogo na kwa uchache. Kwa sababu kama angekuwa anafanya chini ya mwamvuli wa baraka, unajua hauwezi ukaficha baraka hata siku moja. You'll never hide. Hauwezi ukaficha baraka. Sababu baraka hata zikifichwa waga zinatokeza. Zikifichwa mashariki zinatokea magharibi. Ndio tabia ya baraka. Na tabia ya baraka, yoyote ambaye anabarikiwa na Mungu ndani yake anakuwa na ujasiri, kwa sababu anajua si mimi niliyetengeneza baraka, bali ni Mungu amenipa baraka. Kwa hiyo kama Gideon alikuwa akipepeta ngano anaificha machoni pa macho, anaificha Wamidiani wasione. Maana yake Gideon alikuwa akiamka asubuhi, anachoenda kukifanyia kazi sio kitu ambacho kilikuwa kina baraka, ni kitu ambacho kilikuwa tu kiwawezeshe familia waione Jumatatu, wafunge Jumapili, waingie Jumatatu mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamtazama Gideon, akimcheki Gideon, amuoni Gideon kama maskini. Akimtazama Gideon, amuoni Gideon kwa namna anayomuona. Na kuna watu hapa, Mungu akikutazama hakutazami kwa jicho ambalo wewe unajiona au watu wanakuangalia. Ndio maana umeweza kuhudhuria ibada hii. Kuna mtu unapambana na mtaji wako hapo, mtaji wenyewe unadonyoa donyoa, unaongezeka kidogo kidogo. Wakati mwingine paka unatenda dhambi, unatudanganya, vitenge nimeagizia Kongo, kumbe tu ni vya urafiki hapo au Mbagala KTM. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikutazama akuoni kwa kiwango hiko, lakini kwa sababu ya mkandamizo wa madhabahu ya familia unaonekanika kwa mtazamo huo. Gideon Mungu anamuona kama shujaa. Mungu anamuona Gideon kama shujaa, lakini Gideon anajiona maskini. Gideon anaamka asubuhi, anaenda na keti, anapepeta ngano, anapepeta ngano, anapepeta ngano. Wakati Mungu ananituma usiku huu wa leo, ameniambia kuna watu wanapepeta ngano, kuna watu ofisini wanapepeta ngano, kuna watu walipaswa wapandishwe vyeo muda mrefu, kuna watu wanapepeta ngano kwenye biashara, kuna watu wanapepeta ngano katika familia zao, na sio mpango wake wapepete ngano, ila kuna mti wa mwaroni ambao umewekwa kwenye maisha yao, na huo mti wa mwaroni ndio unaokandamiza. Ndio maana Jehova amenituma usiku wa leo. Hakuna kitu kilichokuwa kinanitesa kwenye maisha yangu kama ninaamka naenda kumtumikia Mungu, lakini nikirudi nikiangalia Yangu hayana mabadiliko. Hata basikeli sina, hata kiwanja sina. Kuna siku moja nikasema hapana, Mungu uliyeniita ukanitakabali niwe mtumishi wako, haya maisha nayoishi sio ya kiwango changu. Hata kama kwenye familia yangu hakuna aliyewahi kukata shauri akaja kwako, hata kama kwenye familia yangu hakuna aliyewahi kuja kwako akakataa maisha ya kiwango cha chini, mimi Mungu nainuka na kuja kwako. Haya maisha sio ya kwetu, haya maisha si ya kwetu. Niliutafuta uso wa Jehova nikasema hapana, popote baraka zangu zilipo zije kwa namna yoyote. Inapofika saa ya kutafuta baraka, arabosheketi katara, haijalishi upo kwenye mti wa maroni, lakini inapofika saa ya kutafuta baraka ipate. Ninakumbuka nilikuwa Kahama na mhubiri aliyetualika Kahama alitualika wahubiri wawili. Kwa hiyo mhubiri mwenzangu yeye mambo yake yalikuwa super, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilifika pale kwa boda boda, yule mwingine alifika kwa usafiri. Kwa hiyo akanambia itabidi uanze wewe, alafu atamalizia yule. Wakati kwenye ratiba alipaswa aanze yeye, nimalizie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzangu amekula suti safi, mimi nimekula shati ya kitenge. Sisemi mashati ya vitenge ni mabaya, ila kitenge changu kilikuwa kimepauka. Kwa hiyo nimefika pale nikachapa injili, nikachapa injili. Wakati yule mhubiri anakuja, neema ya Mungu ilikuwa imetembea kweli kweli. Yule mhubiri akasema tumshukuru tu Mungu. Baada ya ibada akaniita, akaniambia wakati nimekuja pale nilikosa gia ya kuingilia, ikabidi niseme tumshukuru Mungu, lakini pastor aliharibu ratiba. Kwa hiyo nikajua ya kwamba kiwango huvutia kiwango. Kuna kiwango ukiwa haujafika kwenye maisha, unachaguliwa nini cha kufanya, unapangiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Baraka inavutia baraka. Kama vile ulivyo upako uvutia upako, baraka ya fedha, baraka ya kumiliki inamvutiaga mwenzake. Ndio maana mtu aweze kukuletea biashara milioni 100 wakati hata 10 hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema baraka zangu, baraka zangu, baraka zangu, baraka zangu. Gideon anaambiwa wewe shujaa, lakini anasema hapana, mimi sio shujaa. Anakataa ya kwamba yeye sio shujaa, wakati mbinguni wanamtambua kama shujaa. Mabibi na mabwana, kuna watu serikali ya mbinguni ikiwaangalia inawaona kama wakurugenzi, inawaona kama wafanyabiashara wa kimataifa na kitaifa. Kuna watu Jehova akiwatazama anawaona wanajenga nyumba za maana vijijini kwao. Kuna watu Jehova akiwatazama anawaona ni mashujaa, lakini kuna baraka zao zimefichwa mahali. Ndio maana nimetumwa na upanga usiku wa leo kuitafuta baraka yako popote ilipo, ikukimbilie kwa jina la Yesu. Sema baraka zangu popote zilipo zinikimbilie. Hallelujah. Hallelujah. Gideon anaambiwa yeye ni shujaa. Anakataa neno ya kwamba yeye sio yeye anasema mimi sio shujaa, mimi ni mtu tu wa kawaida. Anatumia historia ya jana kwenye familia iamue leo yake. Jana imepita wapendwa, haijalishi hakuna aliyewahi kutoboa kwenye familia. Waga hatutoboi wote, ila kuna mmoja anapewaga upanga na Jehova, anafyeka pori, wengine wanafuata nyuma. Wewe ukawe ni shujaa wa familia yako, ukawe ni shujaa wa familia yako, ukafungue malango ya familia yako.
Gideon anamwambia malaika, yako wapi matendo makuu waliotuhadisia baba zetu? Maana yake ni nini? Walikuwa wana historia waliohadisiwa na baba zao juu ya ukuu wa Mungu katika kuwabariki, lakini maisha waliokuwa wanaishi yalikuwa hayana uhalisia. Tunaposema huyu Gideon ni nani? Gideon alitokea kwenye familia ya Manase. Ukoo wao uliitwa ukoo wa Manase. Na huyu Manase alizaliwa na Yusufu alipokuwa yuko pale Misri. Alizaliwa Manase na Efraimu. Na mzee Yakobo akiwa anaelekea kufa, Yusufu aliwachukua watoto wake wawili wanaoitwa Manase na Efraim, akawapeleka kwa mzee Yakobo awabariki. Na mzee Yakobo akatamka neno la baraka, akawawekea mikono Efraim na Manase akawabariki. Alitamka neno la baraka za kifamilia kwa Efraim na Manase. Kabla hajatamka hizo baraka, alimwambia Yusufu, hawa watoto ninakupokonya, ninawahesabia kama vile alivyo Reubeni na Simoni. Hawa ninawahamishia kwangu, ninawatamkia baraka. Maana yake alitamka baraka za kizazi mpaka baada ya kizazi kwa Manase na Efraimu. Lakini inapita miaka na miaka, Gideoni anatokea kwa kina Manase na anaishi maisha ya kimasikini. Mungu akasema hapana, wacha nivunje itifaki, wacha nivunje itifaki, wacha nivunje protocol. Na unajua protocol haivunjikagi ovyo ovyo, lakini Mungu ndo hawezaye kuivunja protocol. Kama vile kuna watu baada ya maombi ya leo, Mungu anaenda kuvunja protocol. Mungu anaenda kuvunja protocol. Kuna watu procedure hazitafanyika ili muinuliwe. Vitu vitafanyika haraka haraka kama vile popcorn zinapotokeaga haraka haraka. Haleluya, mabibi na mabwana. Hatuangalii mfumo wa dunia unasemaje, tunaangalia anayevunja protocol ambaye ni Jehova Mungu aliye hai. Ni Jehova pekee awezaye kuvunja protocol. Mungu anamuita malaika, anasema hapana, mimi Mungu sijawahi kutuma malaika kwa ajili ya mtu mmoja, natumaga malaika kwa ajili ya kabila, kwa ajili ya watu walio wengi. Lakini leo malaika, ninavunja utaratibu. Nenda Dodoma kwenye ukumbi wa Dia Mama pale, utamkuta kuna mtu anahangaika, utamkuta kuna mtu anahangaika. Protoko ikavunjika, na protoko ilipovunjika anafuatwa Gideon. Gideon anaambiwa ya kwamba wewe ni shujaa, wewe nitakubariki, wewe ni shujaa. Gideon anakataa kabisa. Nakumbuka hata mimi wakati Mungu ananiita, aliponionyesha vya mbeleni, nikasema itakuwaje, lakini nikajitia nguvu katika Bwana. Kuna watu mmeota ndoto nyingi na kuna watu mna picha nyingi za maisha, lakini kwa sababu ya historia ya familia hauinuki. Kwa ajili yako. Biblia inasema malaika akavunja itifaki, akamfuata Gideon akiwa kwenye madhabahu ya familia, madhabahu iliyoua neno la Mungu la baraka. Gideon anaambiwa wewe ni shujaa, anakataa. Anasema jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndio niliye mdogo. Mabibi na mabwana, ni kanuni ya Mungu kuchukua wanyonge ili awapandishe. Ni kanuni ya Mungu kuchukua wasiostahili ili waweze kustahili. Ni kanuni ya Mungu kuwaondoa watu mavumbini na kuwaweka mahali pa juu. Biblia inasema Gideon akabishana na Mungu na malaika aliyetumwa ya kwamba barikiwa malaika robo shakaradaya. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Gideon alikuwa anaketi chini ya mti wa maroni. Maana yake Gideon alikuwa anaishi maisha ya chini ya kiwango. Leo sijatumwa na story nyingi, nimetumwa na story moja ya kubadilisha maisha ya mtu mmoja ambaye kila siku anapepeta ngano kwenye biashara, anapepeta ngano.
Biblia inasema Gideon alikuwa ni masikini na ni madhabahu iliyofanya awe masikini, lakini kulikuwa kuna neno la baraka lililokuwa limekwisha tamkwa. Mimi kuanzia upande huu mpaka huku, kulia mpaka kushoto, sioni neno la kuzuia baraka yako. Sioni neno la kuzuia baraka yako. Leo nimekuja nikiwa ni mkunga wa kuzalisha baraka yako. Kazi yangu leo ni kuisukuma baraka yako mpaka itokee. Aisiangalie umetokea familia ya nani. Ninachoangalia ni neno la Bwana kwa ajili yako. Gideon alikuwa na neno la Bwana lililowekwa kwa Yakobo, ambalo Yakobo alitamka baraka juu ya kina Manase. Kuna watu Mungu alipika baraka kwenye maisha yenu, lakini kuna vitu vimezuia hizo baraka. Leo lazima baraka zako ziachiliwe. Leo lazima baraka zako ziachiliwe. Kuanzia leo hautaishi maisha ya chini ya kiwango. Hautaishi maisha ya chini ya kiwango. Kuna watu mna madeni zako, si vikoba kila mahali, kwa sababu unaishi maisha ya chini ya kiwango. Lakini kuanzia leo Jehova atakupa nguvu ya kurudisha marejesho, na hautakopa tena, na utavuka kwa jina la Yesu. I believe, ninaamini katika supernatural blessing. Ninaamini katika baraka zinazoishi za Mungu aliye hai. Ninaamini katika baraka za Jehova. Ninaamini katika baraka za Jehova. Ndio maana alitupa makuhani mamlaka, akasema tutakapowabariki tuwabariki hivi ya kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Sijaja kukurahani, nimekuja kukubariki ya kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Usiishi maisha ya chini ya kiwango. Sioni wa kushindwa kuanzia leo hapa. Sioni wa kuanguka kuanzia leo hapa. Haijalishi walizuia baraka, lakini leo nimetumwa na upanga wa Jehova. Ikiwa Yakobo alitamka baraka akasema Manase na ubarikiwe, haijalishi maisha yamekukataa, haijalishi vitu vimekukataa, lakini liko neno la baraka. Sema, liko neno langu la baraka, liko neno langu la baraka, liko neno langu la baraka, liko neno langu la baraka. Rabo shakatakara robo shanda radia. Haijalishi mazingira yanagoma, lakini liko neno la baraka. Haijalishi vitu vinakataa, lakini liko neno la baraka. Haijalishi watu hawaoni kubarikiwa kwako, hatutafuti kufanikiwa, tunatafuta baraka zetu zilipo, kwa sababu baraka za Jehova hazina majuto. Baraka za Jehova hazichangamani na huzuni. Kufanikiwa kunaweza kukawa na majuto, lakini baraka za Jehova ni kweli na amini. Ninaona watu historia zao zikibadilika. Ninaona watu mwezi huu wa tatu wataketishwa mahali panapoeleweka. Ninoboshakatakata ya masata. Wacha nikuhubirie kidogo kwa habari ya baraka. Alikuwepo Jonathani, akaweka agano na Daudi la baraka. Jonathani akafa, watu wakamsahau Jonathani, lakini alizaa mtoto aliyekuwa ni mlemavu, alizaa mtoto aliyekuwa hajiwezi, na yule mtoto akawa anaketishwa, anawekwa kule store kabisa, asionekanike. Kama ni chakula anapelekewa store, kama ni chochote kile anapelekewa store. Biblia yangu inasema siku moja Mfalme Daudi akiwa yuko na watu wake akawauliza, je, kuna mtu yoyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli niweze kutenda jambo lililo jema? Wakamwambia, yuko mtoto wa Jonathani anaitwa Mefibosheti aliyeketishwa kwenye store. Ghafla wakashangaa, mfalme anawaambia, wekeni farasi tayari, wekeni na mtu mwende mkamchukue yule mtoto. Robo shakataka, yule mtoto alikuwa kwa mjomba wake, na mnajua kwa mjomba hakunaga cha kurithi. Kwa hiyo alikuwa amewekwa, amesaulika. Aliwalipo wakashangaa, mbona msafara unafika? Wakashangaa, mbona Vimebadilika. Walipofika hawakuwa na habari nyingi, wakasema tumetumwa tumchukue aliyesaulika. Wacha nikwambie, neno la baraka litakutafuta kuanzia leo, likufuate popote uliposaulika. Wacha nikwambie, neno la baraka litakufuata paka uliposaulika. Oh, rakata. I love Bible. Biblia inasema wakashangaa mtoto anabebwa. My God, mtoto aliyekuwa anatambaa aende chooni kujisaidia, mtoto aliyekuwa amesaulika akabebwa na mavazi yake machafu, akapelekwa akaketishwa kwenye meza moja na mfalme, na akapewa nyumba, akapewa watu wa kumhudumia, na akawa analipwa na posho yake ya daima. Ninatangaza juu yako neno la kinabii leo, popote uliposaulika, neno la baraka litakufuata huko ulipo. Popote uliposaulika, neno la baraka litakufuata popote uliposaulika. Kama ni ofisini kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, walizuia safari zako, walizuia cheo chako, walizuia baraka zako, ninatamka siku hii ya leo, neno la baraka litakufuata uliposaulika. Neno la baraka litaifuata biashara yako, litawafuata watoto wako uko uliposaulika, uko rakatekete, uko uliposaulika. Maandiko yanasema akaendwa kuwekwa kwenye meza moja na mfalme. Natangaza juu yako, ukaketishwe kwenye meza moja na watu wenye mamlaka, ukaketishwe kwenye meza moja, ukaketishwe kwenye meza moja. Maana neno la baraka ni chemchemu inayoishi. Unajua hauwezi ukazuia chemchemu hata siku moja. Hauwezi ukazuia chemchemu, hauwezi ukazuia chemchemu. Ninaiona chemchemu yako, chemchemu ya baraka. Ninaiona chemchemu yako, chemchemu ya baraka. Ninaiona chemchemu yako, chemchemu ya baraka. Rabosheke takatarabasata. Kuna watu kwenye familia yenu hawajawahi kutenda matendo makuu. Wewe unaenda kuwa Gideon ya nyumba yenu. Wewe unaenda kuwa Gideon nyumbani kwenu. Kuna watu idarani kwako ulipo ofisini, hakuna aliyewahi kupandishwa cheo kwa haraka haraka. Wewe ukae miongoni mwenu, wewe ukae miongoni mwao. Kuna watu karabashata, utashangaa biashara yako inachomoka kwa namna ambayo watu hawakuzania. Unaenda kuwa miongoni mwao. Karabashakatakatea, aliyesaulika anaketishwa kwenye meza moja na mfalme. Aliyetupwa anapandishwa kwenye farasi, anasindikizwa na eskoti. Watu wanajiuliza kuna nini kwenye ile nyumba. Watu wanashangaa, aliyekuwa kiwete, aliyetupwa ndio amepandishwa kwenye kile chombo cha usafiri. Yamkini watu wanaamua maisha yako kwa udhaifu ulionao. Ninawaambiaga watu, udhaifu wangu hauwezi kukusaidia, lakini nguvu nilionayo ndio itakayoweza kukusaidia. Na mimi natamka kuanzia leo, waliopima maisha yako kwa udhaifu wako hawatayapima tena kwa udhaifu wako. Eneo lenye nguvu kwenye maisha yako ndio hiyo likakuinue kwa jina la Yesu. My Jesus, Mephibosheth anapata kibali. Unajua favor is a flavor. Unajua unapokula ice cream ya vanilla, unataka tu upate ile flavor ya vanilla. Ndio maana kuna strawberry na vanilla. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hauwezi ukalinganisha juisi ya box ile ya series inaitwa ya embe na ya zabibu. Ya zabibu siku zote ina gharama. Ya zabibu siku zote ina gharama. Kwa nini? Kwa sababu mzabibu Zao la baraka lililoandikwa paka kwenye Biblia. Ndio maana Yesu alijilinganisha akasema yeye ni mzabibu na baba yake ni mkulima. Wacha nikwambie, kuna watu, wewe sio embe, wewe sio chungwa, wewe sio chenza, wewe ni mzabibu na gharama kubwa. Usijilinganishe linganishe na watu, usijifananishe fananishe na watu. Kuanzia siku ya leo, badilisha kuona kwako, badilisha mtazamo wako. Kama hujajenga, katafute ramani kubwa. Wewe usijenge kajumba ambako alijenga babu yako. Katafute ramani iliyo kubwa, alafu unaiambia ramani, ramani sikia, mimi ni mbarikiwa, hata kama sina hata shilingi 100, lakini nitakujenga na nyumba itachipuka kama uyoga. Pokea iko kibali kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. Haleluya. Sema baraka za Jehova. Sema baraka za Jehova. Baraka za Jehova. Baraka za Jehova. Baraka za Jehova. Mwalimu wangu wa diplomasia alinifundisha kitu kimoja nikiwa chuo kikuu. Alisema kuna maamuzi nchi za Kiafrika akiamua, kwa kuwa Marekani anataka ingize dunia katika mfumo wa unipolar, kuwa chombo kimoja tu cha Marekani kuwa na sauti, Afrika hawafurukuti. Unafikiri kwa nini hawafurukuti? Mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni ajenda ya kiroho. Hela, hii hela tunaiona hii ni ajenda ya nini? Ya nini? Huyo kuna watu mna baraka lakini umecholewa tu mstari na madhabahu ya familia. Hauruhusiwi tu kushika dola. Yaani hela ya kigeni hauruhusiwi kufanyaje? Mimi siku ya kwanza nashika pound ilipotea kabisa. Ilipotea. Nikasema mwenye shida ni mimi au aliyenipa sadaka ya pound? Nimerudi nyumbani, nilikagua gari masaa 2.5. Nikamwambia mlinzi, ukiiona na kuacha fungu, ukiiona nakupa 50,000. Hakuiona paundi. Nikabadilisha aina ya maombi. Nikamwambia Jehova, baraka zangu za kushika fedha za kigeni. Kesho yake nikaenda nikafungua account ya foreign currency. Nikafungua account ya hela za kigeni. Nikasema account hautafungwa, utajaa. Nimeenda kufungua account kama vile labda milioni 100, yani nina dola hata 1000 nataka niweke, hata dola moja sina. Nikaifungua, nikaconvert shilingi 10,000, 10,000 ni shilingi ngapi? Dola ngapi? Kipindi hicho dola ilikuwa na thamani ya 1650. Nikaconvert, nikaanzia hapo. Nikaanza maombi ya kudeclare. Ilikuwa ukinikuta chumbani kwangu nasema, wewe foreign currency, wewe pound, wewe euro, wewe dola, popote ulipo na kumiliki katika jina la Yesu. Kakangu ananiambia, are you crazy? Namwambia hapana, kuna mahali napaona wewe haupaoni. Sasa wewe leo unafikiria kufanya biashara. Unapofikiria kufanya biashara, fikiria nje ya eneo ulioko. Fikiria kuna siku utaenda China, utafunga makontena yenye mzigo wenye jina lako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote mwenye baraka ndo anapitia misukosuko. Ukitaka upime kiwango cha baraka kwenye maisha ya mtu, angalia aina ya maisha, aina ya vita, aina ya vizuizi anavyopitia. Mwenye baraka ana vita, mwenye baraka ana vizuizi. Kwa sababu gani? Kilichoko ndani yake, nyuma yake kuna neno la baraka lililotamkwa. Kama vile kwa kina Manase, kilichopo nyuma ya Manase lilikuwepo neno la baraka lililotamkwa. Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote neno la baraka lilipotamkwa kwenye maisha yako, likabebe uhalisia wa kurudisha vitu kwenye maisha yako. Tusimame hapo ulipo. Na leo nitapita, nitabariki mkono wa kushoto wa kila mtu. Biblia inasema kuna utajiri na heshima Kwenye mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine mkono wako wa kushoto waga unawasha, alafu unasema nitapata hela, hata shilingi 10 hupati. Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa ishara. Mkono huu wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Yaani jemeni, hela ziko hapa. Unaona mkono wako wa kushoto? Kibibilia, nitakudadavulia wiki ijayo. Tuko wote mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sina haraka. Naenda wapi kwani? Si niko Dodoma? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu mkono huu umebeba utajiri na heshima. Yaani fedha ziko hapa. Ndio maana watu wengi ambao mnataki kwenye fedha, mna vita kwenye fedha, huu mkono wako wa kushoto waga unasumbua sana. Sababu hapa ndiko kuna mambo yote. Hapa ndio kuna shekeli hapa. Kodi ya nyumba iko hapa. Ada za watoto ziko hapa. Sasa ili mtu akufieke, akutandike, usifanikiwe, spiritual anachokishika ni mkono wako wa kushoto. Hebu muelezee mwenzako nilichosema, muelezee, msogelee karibu tu, hamna corona hapo. Hebu muelezee. Mwambie ili mtu akutandike. Sio maneno ya reality. Ni maneno ya nani? Sio maneno ya Reality of Christ Ministry. Wala sio maneno yangu mimi, ni maneno ya nani? Wewe hujawahi kuona. Unaweza ukashangaa tu mkono wako kafa ganzi wa kushoto. Nani anapitiaga hiyo hali? Usionyeshe kama mtu mwenye dhambi, nyosha kwa kujiamini tu kwenye uwepo wa Bwana. Nyosha. Na leo sina haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nadili na watu wote ambao mikono yao ya kushoto imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutabaki hapa, tutakuombea mpaka ubarikiwe katika jina la Yesu. Unajua kubarikiwa kuna raha jamani. Kubarikiwa kuna raha unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ikiwa kuna uchungaji ambao siupendi ni uchungaji wa kimaskini. Siupendi kabisa. Uchungaji wa kimaskini. Aya! Ulinitesa zamani lakini sio saizi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa nimepanga nyumba na mtoto mwenye nyumba alikuwa ananipenda sana, alikuwa kijana mdogo wa kiume. Kwa hiyo siku moja nikamchukua nitoke naye mara moja. Tukiwa njiani yule mtoto aliniuliza swali moja kwa Kiingereza. Akaniambia, Uncle John, are you a pastor? Nikamwambia, oh yeah. Nikamwambia, yes. You don't look like a pastor. Akaniambia, aliniuliza wewe ni mchungaji? Nikamwambia, yes, oh yeah, yes. Ndio. Akaniambia, haufanani kuwa nani? Mtoto mwenye miaka 6 aliuliza hilo swali. Nikamwambia why? Akaanza sasa kuelezea. Hivi unaweza ukaona namna ambavyo wachungaji wanakuwa wako wamebeba identity ya poverty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tumtafutao Mungu tubarikiwe. Yaani tubarikiwe paka sisimizi aogope kukaa kati lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unajua hata kwenye ndege anayekaa economy hawezi kutoka akaenda kumsalimia mtu wa business class. Never. Ndege zote local and international. Sasa kama unafikiri nakutania wewe siku moja jipige pige kapande ya Tanzania afu kata business. Alafu mwingine akae wapi? Wewe unaweza ukatoka huku ukaenda kule. Wa huku hawezi kutoka akaenda nini? Shekeli, baraka. Wanaamini kwamba alibarikiwa anahitaji ulinzi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamini alibarikiwa anahitaji nini? Ni maombi yangu kwa Mungu.
Kae kwenye mikondo yetu ya baraka, na popote hela zetu zilipo zije. Mambo ya kuishi kama mzee Yakobo, upako wa baraka alikuwa nao, anakaribia kufa, anasema siku zangu nilizoishi ni hizi, zimejaa tabu. Hatutaki hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako na kwa wingi wa fadhili zako. Hebu tuimbe usinipite Mwokozi. Nachoamini siku hii ya leo,
Pite
kuna watu baraka zao zinarejeshwa.
Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Bwana nipite. Bwana Yesu, yeah. Bwana Yesu, yeah. Naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengi. Hallelujah. Oh Yesu, oh Bwana Yesu, yeah. Yesu, ninaomba unapozuru wengi, Bwana, sina ya kutegemea, sina ya kutegemea ila wewe, uso wako wako na kuabudu Bwana, na kuabudu. Hey, Bwana Yesu, Yesu, naomba siki unapozuru, unapozuru wengi. Hey, Bwana, hey, hey, Bwana Yesu, Yesu, yeah. Naomba unisikie unapo.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu, kushoto tu. Utatamka maneno haya nitakayokuelekeza, yatamke kutoka ndani ya moyo wako. Sema na sadiki na kuamini juu ya uhai ulioko kwenye baraka, juu ya nafasi ya baraka kwenye maisha yangu, juu ya nguvu ya kiungu katika eneo la baraka kwenye maisha yangu.
Ninaamini ya kwamba liko neno la baraka liliotoka nafsini mwako kwa ajili yangu. Ninaamini liko neno la baraka liliotoka nafsini mwako kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Lakini iko madhabahu ya familia, iko madhabahu ya familia, iko madhabahu ya familia kule nakotokea, kule nilikozaliwa, ambako kumemeza neno la baraka, kumemeza neno la baraka, kumezuia neno la baraka. Ninaomba rehema juu ya kila ibada walioinua, juu ya machukizo walioyafanya kwenye madhabahu, na kuweka giza, na kuweka giza juu ya neno la baraka. Damu ya Yesu, damu ya rehema ipite na kuangaza juu ya neno la baraka lililotamkwa kwa ajili yangu kwenye familia. Damu ya Yesu rehemu, damu ya Yesu takasa, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, sema ile damu ya Yesu iliyomwagika na kushukuru Yesu, maana mkono wako wa kushoto ulipigwa msumari, ulipigwa msumari, ulipigwa msumari. Mkono wako wa kushoto ulipigwa msumari ili damu imwagike kwa ajili ya kuondolewa ile hukumu ya mauti iliyoua na kuharibu baraka ambazo ni za kwangu. Damu yako ya thamani ipite kwenye mti wa familia, kwenye mti wa ukoo, pale wana ukoo walipoketi wakaamua kwa habari ya kufunga baraka, kila kilichowekwa kwenye ukoo wetu, kwenye familia yangu, na kuzuia neno la baraka lisikue, lisikue, lisiwe juu yangu, lisiwe juu yangu. Leo kwa damu ya Yesu ninaomba rehema juu ya baraka zilizozuiliwa, juu ya baraka zilizozuiliwa kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Naiona vita kwenye huo mkono. Kuna watu ambao wamebeba shauri la Mungu, shauri la Mungu. Na kuna watu neno hili ambalo nalisoma sasa linawahusu, na nitakapokuwa nalisoma nguvu za Mungu zitakuwa zinapita kwa ajili ya kurejesha baraka zao. Tulia tu kimya kwenye uwepo wa Mungu na muamini yeye. Isaya 38:15, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi. Kuna watu wamebeba shauri la Mungu ndani yao, na hawa ni watumishi wa Mungu kwenye familia zao, ni watumishi wa Mungu kwenye maeneo yao, lakini wametembea maisha ya polepole kwa sababu ya vita ya kwenye uchumi, kwa sababu ya vita ya kwenye uchumi. Hawa yes, Francis hapa naona kuna kitu hapa. Yes, yes. Wanapitia vita kwenye uchumi, wanapitia vita kwenye uchumi. Noeli, kuna kitu hapa. Yes, wasaidiwe. Wanapitia vita kwenye uchumi, wanapitia vita kwenye baraka, wanapitia vita kwenye baraka, wanapitia vita kwenye baraka, wanapitia vita kwenye baraka. Yes, kila mkono wa kushoto, kila hapa Francis hapa, kila mkono wa kushoto, kila mkono wa kushoto, kila mkono wa kushoto. Yate waliobeba shauri la Mungu ndani. Wako wapi wale watumishi wa Mungu, wale ambao uchumi kwao ni utumishi tosha, wale ambao uchumi kwao ni utumishi tosha? Wako wapi wale mashujaa wa familia zao? Wako wapi wale mashujaa wa kwenye familia zao? Wako wapi wale mashujaa? Wako wapi wale mashujaa wa kwenye Familia, wale hodari, wale hodari ambao uchumi wao umezuiliwa, wale hodari ambao uchumi wao umezuiliwa, wale hodari ambao uchumi umezuiliwa, wale hodari ambao uchumi umezuiliwa. Fire, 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 fire. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Ninaona jina hawa watu wako watatu. Ninaona majina yao yameandikwa kwenye ardhi. Na aliandika majina kwenye ardhi akasema nahamisha nyota zao hawa watu kwa sababu zina baraka. Ninahamisha nyota zao hawa watu kwa sababu zina baraka. Ninaona anapoandika kwenye ardhi anasema ninahamisha nyota zao kwa sababu hawa watu wana baraka za kuzaliwa nazo, wana baraka za kuzaliwa nazo. Yeketetetetete tetetetetete tetetetetete. Bado mmoja amesalia huko, bado mmoja amesalia huko. Huyu ni mwanaume, ni mwanamke, lakini ndani yake kuna roho ya kidume ndani yake. There is a male spirit ndani yake. There is a male spirit ndani yake. Yes, sakata yakatata yakatata. Fire, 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 fire. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Kuna kitu hapa Kisimba, wasaidiwe. Kuna watu wameenda polepole kwenye uchumi wao. Kuna watu wameenda polepole kwenye uchumi wao. My Jesus. Kuna mtu ukiwa huko tumboni kwa mama yako, kuna mazingira mama yako alipitia magumu ya kifedha, na kuna neno aliliachia. Hilo neno, yes, likafisha, likaharibu mtiririko wa baraka. Hilo neno liliharibu mtiririko wako wa baraka. Ninaiondoa hiyo laana iliyofunga baraka zako toka ulipokuwa tumboni. Ninakutoa kwenye huo mti wa maroni. Ninakutoa kwenye mti wa maroni. Ninakutoa kwenye mti wa maroni. Ninakutoa kwenye huo mti. Ninakutoa kwenye huo mti. Ninakutoa, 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 ninakutoa. Fire, fire, fire. Naona watu wawili. Mara zote unapotaka kupata baraka zako, kuna ndoto waga unaota. Na hiyo ndoto ya huyo mnyama anaitwa joka. Ukishaotaga tu nyoka, tayari mpango wako unaharibika. Yes, namuona hapa nyuma, hapa nyuma, yes. Yes, hapa nyuma hapa. Laini hii, kuna wako wawili kwenye hii laini. Waga mara zote ukiota tu hiyo ndoto, mpango wako unaharibika. Mpango wako unaharibika. Yes, yes, huyu hapa. Yes, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Fire. Mwingine yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Unapotaka kupata baraka, kuna ndoto tu ukiota, kuna ndoto tu ukiota, tayari mpango unaharibika, tayari mpango unaharibika, tayari mpango wako unaharibika. Fire, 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 fire. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Funika macho yako. Ninaona noti ya fedha. Alafu hiyo noti ya fedha imechomwa na pini. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu amefarakanishwa na fedha. Na we mtu mara nyingi waga unaota ndoto unakusanya chenchi chenchi, chenchi chenchi, chenchi chenchi. Kuna uchawi wa mafundo uliofanyika kwenye eneo lako la fedha. Kuna uchawi, yes, asaidiwe. Yes, ndio huyo nilikuwa nasema. Kuna uchawi wa mafundo bado mwingine. Kuna uchawi wa mafundo uliofanyika kwenye eneo lako la fedha. Na huo uchawi wa mafundo uliofanyika kwenye eneo lako la fedha ndio ambao unatengeneza ugumu kwako. Ndio maana hata unachokipata kwenye eneo la fedha mara nyingi hakina utoshelevu, mara nyingi hakina utoshelevu, mara nyingi hakina utoshelevu, mara nyingi hakina utoshelevu. Ninakutoa sasa kwenye hayo mafundo ya kichawi yaliyoyeyusha baraka zako, kwa hayo mafundo, kwa hayo mafundo, kwa hayo mafundo. Fire, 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 Baraka zako naziita zitoke, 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 zitoke. Yes, zitoke, yes, zitoke, yes, zitoke. Fire. Ninaona kitambaa cheusi kimevilingishwa kwenye mkono wako wa kushoto. I see that somewhere. Na hawa waliochukua mkono wako kwenye ulimwengu wa kiroho ndio hao wanaotumia baraka zako kuwanufaisha wao. Kwa hiyo wameifunga nafsi yako na wakafunga na mkono wako wa kushoto. Kuna watu nafsi zao zinatumikishwa huko mbali. Kuna watu nafsi zao zinatumikishwa huko mbali. Ndio maana unateseka kupata utayari. Ninaita nafsi yako na huo mkono wako vitoke kwenye hayo magereza, kwenye hayo magereza, kwenye hayo magereza, kwenye hayo magereza. Funguka, toka huko. Asaidie huyo. Funguka, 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 funguka. Kuna mtu unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Rikandarananda ya masana. Kuna mtu unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Wewe ndo unayekutafuta. Kuna mtu unaishi maisha ambayo si ya kwako. Kuna mtu unaishi maisha ambayo si ya kwako. Unaishi maisha ya chini ya kiwango. Na hawa watu unaozungumza sasa wanaoishi maisha ya chini ya kiwango, nitakapoenda kutamka hiki Mungu alichonielekeza, watapiga kelele ya uchungu mkubwa, watapiga ukunga, watapiga ukunga, kwa sababu hao wanaowatumia watapata fadhaiko. Kila anayeishi maisha ambayo sio ya kwake kwenye uchumi, kila anayeishi maisha ambayo sio ya kwake kwenye uchumi, ninamfungua sasa, ninamfungua sasa, ninamfungua, ninamfungua, ninamfungua sasa, ninamfungua sasa, ninamfungua sasa. Wako saba, wako saba, wengine wako hapa mbele, wengine huku nyuma. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Fire, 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 fire. Kuna mmoja ambaye siku zote maombi yako kwa Mungu ni Mungu nifanikishe nivute familia yangu. Mungu nifanikishe nivute familia yangu. Lakini naona kuna neno la kichawi liliotamka laana kwenye madhabahu ya familia yenu. Na kwa kuwa ndani ya madhabahu ya familia yenu hapakuwepo na mlinzi yoyote wa kimungu, hapakuwepo malaika, palikuwepo tu lile simba la familia, lile simba la familia. Na kwa kuwa aliyefanya hivyo ni mwanafamilia, simba alishindwa kukulinda, madhabahu ya familia ilishindwa kukubeba. Lakini liko neno la Bwana, hiyo roho ya simba ndani yako, hiyo roho ya simba ndani yako ambayo iliachiliwa juu yako kwenye kipaji lako la uso, na ukakosa kibali, ukakosa kibali, ukakosa kibali. Yule mwanafamilia anayetumia baraka zako, yule mwanafamilia anayetumia baraka zako, anayetumia baraka zako, anakutumikisha wewe kama ngazi ya kupanda, kama ngazi ya kupanda. Ninaamuru sasa kufunguka kwako, ninaamuru sasa kufunguka kwako. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, usichoke. Kuna mtu naona CV yake yenye vyeti vimewekwa mahali, na toka vilipochukuliwa una struggle sana ofisini, una struggle sana ofisini, una struggle sana ofisini, una struggle sana, una struggle.
The same thing kilichokutokea wewe, the same thing asaidiwe kule nyuma, the same thing kilimtokeaga babako, the same thing kilimtokea baba yako, the same thing kilimtokea baba yako. Hiyo ni laana ndani ya familia ambayo inakausha baraka, inakausha baraka, inakausha baraka. Hiyo ni laana iliyoachiliwa kwenye familia ambayo inakausha baraka. Liko wapi lile neno? Liko wapi lile neno la baraka? Liko wapi lile neno la baraka? Liko wapi lile neno la baraka? Liko wapi lile neno la baraka lilioachiliwa juu yako? Liko wapi lile neno la baraka? Reketetetetete. Popote walipochukua vyeti vyako, walipochukua CV yako, wakaenda wakaizika, wakaenda wakaiweka, wakaenda wakaizika, wakaenda wakaiweka. Popote walipochukua CV yako wakaizika, ninaamuru sasa CV yako, vyeti vyako vitoke huko vilikowekwa, vitoke huko vilipowekwa, vitoke huko vilipowekwa, vitoke huko vilipowekwa, vitoke, vitoke, vitoke. Ninaita jina lako litoke huko, jina lako litoke huko, kwa kuwa jina linawakilisha nafsi, kwa kuwa jina linawakilisha nafsi, kwa kuwa jina linawakilisha nafsi. Litoke huko, litoke. Fire, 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 fire. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote nilikosaulika, mahali popote nilikosaulika, mahali popote nilikosaulika, mahali popote nilikosaulika, jina langu liliposaulika, lakini ndiko kuliko na baraka zangu, lakini ndiko kuliko na baraka zangu, lakini ndiko kuliko na baraka zangu. Mahali popote nilikosaulika, nilikosaulika, lakini ndiko kuna baraka zangu, lakini ndiko kuna baraka zangu, nikakumbukwe. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Natamka katika jina la Yesu, popote ulikosaulika, popote ulikosaulika, popote ulikosaulika, jina lako likumbukwe, jina lako likumbukwe. Kuna watu mwezi huu wa tatu hautaisha kama majina yao hayajakumbukwa. Jina lako likakumbukwe, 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 likakumbukwe kwa jina la Yesu. Jina lako likakumbukwe kwa jina la Yesu. Jina lako likakumbukwe kwenye yale mema, jina lako likakumbukwe pale palipobebwa kupandishwa kwako, pale palipobeba kupandishwa kwako, pale palipobeba kupandishwa kwako, pale palipobeba kupandishwa kwako, pale palipo na ngazi yako ya kupanda, pale palipo na ngazi yako ya kupanda, ita hiyo ngazi yako, pale palipo na ngazi yako ya kupanda kwako, na hiyo ngazi, palipo na hiyo ngazi, pale palipo na hiyo ngazi, naiweka hiyo ngazi, jina lako lipande, upande, upande, upande kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Nakutoa kwenye cycle. Nakutoa kwenye cycle iliyowekwa. Yes, if the family cuts. Come out. Yes. Come out. Yes. Yes, come out. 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 Nasaidiwe wewe. Nyinyi mlioko mbele mbaki mbele ili tumalize na hao. Nyinyi mbaki mbele, mbaki mbele tu. Mbaki mbele mlioko mbele.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine,
Nataka nibariki mkono wako wa kushoto.
usinipite Mwokozi,
Bariki mkono wako wa kushoto.
Unapozuru wengine
Come out. Come out. Anione huyo.
Usinipite.
Fire.
Pata shida na wale ambao wakati napita kwenye viti ni kuwekea mkono ukapata shida. Tukishatoa sadaka, wakati wengine wanaondoka, nyinyi tutabaki wote na mimi nitakuwepo kuhakikisha unaondoka nyumbani ukiwa uko salama, sawa eh? Haya, turudi kwenye viti. Chukua sadaka yako. Wote mliopata shida tutabaki hapa. Chukua sadaka yako, simama tumshukuru Mungu, mtamke neno la baraka kwa ajili yako. Wote mliopata shida tutabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ijayo kama Roho Mtakatifu asipotubadilishia, tutashughulika na vitu vinavyochelewesha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Leo tumeomba dakika 40 tu, lakini wiki ijayo tutaomba kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha sadaka yako juu. Sadaka hiyo na dhabihu hiyo na uitakabari. Uipokee. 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 Mungu, ukawe ni mwezi kwao wa kuona uhalisia wa baraka kwenye maisha yao. Wakaone ni mwezi wa wewe kuwakumbuka kwenye eneo lao la baraka. Pasiwepo na any stagnation. Wanaosubiria barua wakapate barua zao za kupandishwa. Wanaosubiria breakthrough kwenye biashara wakauone mkono wako. Maana ni hakuna aliyekutumaini na ukamwacha. Ukawatumainishe kwako, ukawategemeze na wakaone baraka. Nami natamka baraka juu yako. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Baraka za Mungu hazichangamane na huzuni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuangazie nuru yake gizani penye vizuizi, na akufadhili kwa baraka zake. Akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi utatoa sadaka yako. Kuna matangazo yote?